Nilikuwa Dar es Salaam Tanzania, ndio nikakuja huku.
Mm.
Nataka mtu ambaye ako serious, mwenye tutengeneza naye maisha, hata kama ako na watoto. Sita nyanyasa watoto wake, ila watu wa Western mkae mbali na mimi.
Mm.
Yeah. Western na Ukambani na Mkisii.
Mm. Mm.
Yes.
Utaki wa watu wa Western, Ukambani na Wakisii?
Yes.
Kwa nini maybe?
Siwapendi tu.
Wapendi tu. Ehe, umesema umetoka Tanzania.
Yes.
Haya, sasa kutoka Tanzania ushajua aje watu wa Western, wa Kisii, wa Bama unasikianga story?
Nawafahamu vizuri.
Mm.
Ila tu sichagui dini na sitaki mlevi.
Mm. Kwa majina unaitwa nani?
Sheila, nimetoka Gatundu,
Ila umetoka wapi? Nyumbani ushago ni wapi?
Musoma, Tanzania. Huko Butiama kwa kina Nyerere.
Uko na miaka ngapi?
Na miaka 37.
And status me single.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga wasa patane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox akusinga anataka mtu. Unfortunately, hujakuwa na majamaa bado, kama chapa na esho, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Sheila.
Unaitwa Sheila. Sheila nani?
Sheila Nancy.
Anaitwa Sheila Nanzi. Sheila, umetoka wapi?
Nimetoka Gatundu,
Wewe ni mse wa Gatundu. Nyumbani ushago ni wapi?
Musoma, Tanzania.
Wewe ni mse wa Musoma Tanzania. Ehe, Gatundu unafanya nini?
Nafanya job.
Oh, uko Gatundu. Oh, nyumbani ni Tanzania Musoma na Gatundu uko kazi.
Yeah.
Ehe, uko Tanzania side gani?
Huko Butiama kwa kina Nyerere.
Uko hey, kwa kina Nyerere hiyo nimesikia hiyo jina ingine ni ngumu. Direct umeisikia? Ehe. So Sheila, uko na miaka ngapi?
Na miaka 37.
Uko na 37 years. Do you have maybe a kid?
Yes.
Uko na mtoto, kijana, msichana?
Niko na kijana na niko na msichana.
Uko na kijana, uko na msichana. Wako hapa Kenya ama Tanzania?
Hapa hapa Kenya.
Wako Kenya. Uko Gatundu ama wapi?
Niko nao Gatundu.
Uko nao Gatundu. Ehe. So fanya hivi Sheila, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Nilikuwa inbox sababu niko single tokea 2016 mpaka sasa hivi niko single.
Kutoka 2016 mpaka saa hii uko single.
Yes.
Hakuna kajama kokote pale Gatundu ama umekuja Gatundu juzi?
Sijakaa mno Gatundu, nilikuwa Dar es Salaam Tanzania, ndio nikakuja huku.
Mm. Mm. Oh, so hiyo time hujakuwa na mtu bado.
Ndio.
Ehe. Sasa fanya hivi Sheila, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika, nini kesho ukipata mtu mwingine as repeat the same same mistake.
Nilikuwa na mume ambaye alinioa 2003.
Mhm.
Ile alikuwa mtu wa, nikiwa na marafiki zangu ndio anawatongoza.
Mm.
Mpaka sasa akawa rafiki yangu, nikaamua kumove on.
Mm.
Nikasema siwezi kuwa mwanamke niolewe mwanamke mwingine.
Mm.
Maana nilikaa hivyo single mpaka sasa.
Mm. So unasema ulikuwa na jamaa, ukikuwa na mabeshte wako wote anaanza kuwakatia.
Yeah.
Mm. Alikuwa Mkenya ama Mtanzania?
Ni Mkenya hapa pa.
Mm. Yeye ndio baba watoto ama mwingine?
Ni huyo huyo baba watoto.
Mm. Ehe, so unasema akikuwa tuna rafiki yoyote ana change mind.
Yeah.
Mpaka kaoa mmoja. Mm. Ehe. Sasa fanya hivi Sheila, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme unataka jamaa nakaa aje?
Nataka kutokea 40 kuendelea. Nataka mtu ambaye ako serious, mwenye tutengeneza naye maisha, hata kama ako na watoto. Sita nyanyasa watoto wake, ila watu wa Western mkae mbali na mimi.
Mm.
Yeah. Western na Ukambani na Mkisii.
Mm. Mm.
Yes.
Utaki wa watu wa Western, Ukambani na Wakisii?
Yes.
Kwa nini maybe?
Hivyo tu siwapendi tena.
Eh?
Siwapendi tu.
Wapendi tu. Ehe, umesema umetoka Tanzania.
Yes.
Haya, sasa kutoka Tanzania ushajua aje watu wa Western, wa Kisii, wa Bama unasikianga story?
Nimeolewa hapa Kenya tangia 2003 na wafahamu vizuri.
Mm. Umeoleka hapa Kenya kutoka 2010.
2003, I mean.
Oh, 2003. So kwani umeishi Kenya ama?
Kwaisha papa.
Mm. Wow. Haya, watu wa Western bwana mbula amakuwa ngako. Hiyo imekataa. Guys, mase kama uko hapo nje umebambika na Sheila. Sheila ako hapa ametoka Tanzania huko kwa Nyerere. Umesema mtaa upi?
Musoma.
Huko Musoma, watu wa Musoma tuko hapa na msichana wenyu ako single anataka mtu. Kama uko hapo nje wewe ni mwanaume umebambika na Sheila, ni box hapo WhatsApp 0795968188. Niambie sana maze, nimeona Sheila ameweza ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word? Jambo la mwisho maybe.
Sina jambo la mwisho ila tu sichagui dini na sitaki mlevi.
Uchagui dini na utaki kalewa. Ehe, walevi pia mmesikia. Kama uko hapo nje maze umebambika na Sheila, changamka teketeke. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.